Kwa sababu huku ndio kwenye chanzo chetu cha maji, na wananchi na wao pia walikuwa na hamu ya kusikiliza sauti yako na kujua kwamba wewe ndio utakayeweza kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo bahati nzuri ni kwamba nao umefika na wananchi wetu hawa wa Mbulizaga na wao wamefarijika kwa sababu wao ndio chanzo cha maji huku kuelekea Mkalamo. Kwa hiyo nishukuru, ila niombe tu kama kuna mawili matatu basi usalimiane, karibu sana usalimiane na wananchi wetu. Asante, karibu Mheshimiwa Naibu.
Mbulizaga oye! Mbulizaga oye! Maji oye! Wenzenu kule wameniangusha. Napanda gari ndo anakuja kuninongoneza, amekwambia wiki 2 anakudanganya. Hapa ni zaidi ya miezi 2, ni miezi 3, kazi zimesimama.
Ndio.
Sasa hamtakii kuwa wananchi wenye kuogopa, ila hutakiwi kuwa mwananchi wa kuongea uongo, ila kama unaongea ukweli ruksa.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Nyinyi mkisema ukweli ndio silaha yenu ya kupata maji.
Kweli kabisa.
Maana mimi hapa si ndio nimekuja leo? Yaani toka hii dunia imeumbwa leo mimi ndio nimekanyaga wapi? Mmeelewa eh? Lakini sasa ili niweze kuyajua ya Mbulizaga nani atakiwa kuniambia?
Ni sisi hapa.
Kwa sababu hata injinia wakati mwingine huko anakuja kwa nadra, si ndio?
Ndio.
Akija akitua mzigo kama huu hapo umefika. Mpaka yatapata jua, yataharibika, kesho tena uje useme kwamba kuna nani revenue water. Kumbe ni wewe unakuwa ni sehemu ya kusababisha nani revenue water. Hatuwezi kuvumiliana kwenye vitu vya uzembe.
Kweli.
Mbulizaga oye.
Oe.
Hebu mzee njoo hapa uniambie, ongea ukweli sababu ukweli utakuacha yaani muda wote utakuwa na amani.
Apite mzee tupite na sio kina mama.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Isitoshe, kwa mradi huu ulipoanza, taratibu ambazo tunazifahamu sisi kwa juu juu kwamba huu mradi fedha zake zilishakuwa tayari. Lakini tangu umeanza na wakati tumeambiwa fedha zake zilisha tayari, mradi unaenda kwa kusuasua mno kiasi kwamba tunajiuliza huu mradi fedha ziko tayari au ndio ile ile miradi inayoletwa ya kisiasa ili tufanye uchaguzi alafu baadaye inasimama? Kinatuumiza hichi kitu. Ikiwa tukiangalia kwa uhalisia wa kiongozi aliyopo juu, sasa hivi hataki vitu vya siasa. Na ilifika wakati walikuja watu wa maji kutoka Pangani, kama wapo wanatujua, tuliwauliza huu mradi jamani, mnauleta kisiasa au mnatutulia tu mabomba ili tufanye uchaguzi? Sisi hata kama mkuleta mradi huu, kwa sababu tunakipenda Chama cha Mapinduzi, tutakichagua. Lakini tupeni ukweli. Na ukweli uko vipi? Mradi wenu utaisha 2020. Tunajua kwamba mradi wetu utaisha 2020. Tunaambiwa mradi hela ziko tayari mpaka mwezi wa pili mtakunywa maji. Mradi umesimama muda mrefu. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Umesimama muda mrefu. Wafanyakazi ambao wanashuka mradi wamo humu wanadaiwa madeni ambao hayasomeki, hata hela kulipwa wanakuwa kwa tabu. Wapo kama wanashindwa kusema ni wao, lakini lazima tuongee kitu ambacho kipo cha ukweli. Sasa madamu umekuja mama, kitu ambacho itakiwa sisi tukifahamu, mradi huu fedha yake ipo tayari au haipo tayari, ili mkiondoka tunajua kama haipo tayari, tunakuwa sisi wewe tunajua kwa mradi wetu hauko tayari, utaanza pengine mwezi wa 6. Tujiridhishe kwa ajili ya hilo. Na kama ilikuwepo tayari, mradi unaenda mbio mbio, yani unaona hili jengo limesimamishwa muda mwingi tangu limejengwa pale. Yaani ni muda mrefu sasa hivi tangu limesimama. Hatuelewi sababu ni nini. Sasa wakati mwingine kwa kweli kwa sasa hivi na uongozi tunapoona tunaangalia mambo mbalimbali, TV tunaangalia mzee anavyosema, hatuhitaji vitu vya siasa kwa sasa hivi, watu tumebadilika. Tuambieni tu ukweli, mradi wenu una hatua kadhaa, utapitia hatua kadhaa, kitu kikaa tunajua. Kwa hiyo hili swala la mradi kwa kweli, mheshimiwa kiongozi, unasuasua, hatuelewi kama fedha zipo au hazipo.
Nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa.
Kwenye
Sikiliza majibu ya injinia.
Kwamba tumefika tumeona, lakini tunasema mradi utatekelezwa, fedha tumeshapokea na fedha tunazo. Kwa hiyo mradi huu itakapofika mwezi Machi mwakani, maana yake watu wa Mbulizaga mtaanza kunywa maji. Tutaanza kunywa maji mwezi Machi, mwezi wa tatu tutaanza kunywa maji. Swala lingine dadangu ameongea kuhusu kamati za maji, bado niendelee kusisitiza. Mama Maendeleo upo ana? Upo Mama Maendeleo, upo kwa ajili ya RUWASA. Naomba uje kulifanyia kazi hili mara moja. Unajua mchakato unapoanza, kamati inatakiwa iwepo kuanzia from the scratch, kuanzia mwanzo wa mradi mpaka mwisho wa mradi, ndio iweze kuunda ile katiba na kukabidhi kamati tendaji. Kwa hiyo tunaomba hiyo kamati ikaanze mara moja, kuanzia wiki ijayo uje kuunda hapa kamati waweze kusimamia mradi kwa karibu na waone wanafuatilia shughuli za kila siku zinazotekelezwa kwenye mradi ili kutoa taarifa sahihi kwenye serikali ya kijiji na viongozi waliokuwepo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuwasilisha.
Nimekuja huku kwa upendo. Nimekuja kuwaelekeza namna Mheshimiwa Rais, baba yetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anavyotujali sote. Hii haikuwepo kwenye ratiba. Wenyeji wangu hii hawakuiweka kwenye ratiba.
Mshukuruni sana Mheshimiwa diwani, na huyu diwani huyu muda wake ukiisha muongezeni tena.
Tutampa milele.
Huyu diwani anawafaa,
Huyo twampa milele.
maana bila diwani wenyeji wangu mimi hawakutaka kunileta huku. Ina maana mimi nisingewafahamu nyie, ina maana ningeishia tu kule, si ndio?
Ndiyo,
Sio nyinyi peke yenu, sijaja kutembelea wilaya yote. Kuna maeneo nafika, kuna maeneo sifiki kwa sasa, lakini baadaye nitarudi sasa kuona kwamba nakanyaga maeneo yote. Kwa hiyo hapa nipo kusema kwamba Mheshimiwa diwani ndio aliyetufikisha hapa, na nimefurahi namna mmeongea ukweli, kamati zinakwenda kuundwa na ni haki yenu. Taratibu inakwenda kufuatwa namna ambavyo mwenyekiti wa kijiji kasema. Huyu ndio rais wetu wa kijiji, si ndio jamani? Tukiwa na viongozi kama hawa tunatakiwa tushirikiane nao kwa karibu ili mambo yetu yasiharibike. Na niwape tu amani, kama alivyoongea injinia wa mkoa, huyu mama ni injinia wa mkoa, atafuatilia, atasimamia huu mradi kuhakikisha inapofika mwezi wa 3 2021 mnakunywa maji ya bomba, mnaacha kukimbizana sasa na kuingia kwenye hifadhi. Mbulizaga oye! Naamini tumeelewana, si ndio?
ndiyo.